Mpendwa muumini, tumsifu Yesu Kristu. Baada ya sherehe za kukwezwa kwa jimbo jipya la Isiolo, kazi inaendelea. Tunakupeleka sasa Nakuru. Jimbo Katoliki la Nakuru lilizaliwa tarehe 11 Januari mwaka wa 1968, likitwaliwa kutoka kwa maeneo yaliyokuwa ya jimbo la Eldoret, jimbo la Kisumu na jimbo kuu la Nairobi mtawalia. Mnamo tarehe 6 Disemba mwaka wa 1995, sehemu moja ya jimbo la Nakuru lilikatwa na kuunda jimbo Katoliki la Kericho. Askofu wa kwanza wa jimbo la Nakuru alikuwa Mwashamu Raphael Simon Ndingi Mwana a'Nzeki mwaka wa 1971 hadi mwaka wa 1997. Askofu wa pili alikuwa Mwashamu Peter Kairo mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 2008, na askofu wa tatu akawa Mwashamu Maurice Muhatia Makumba mwaka wa 2009 hadi mwaka wa 2022. Na sasa baada ya kuteuliwa kwake kama askofu wa nne wa jimbo la Nakuru, Capuchin TV tunakupeleka kwenye sherehe za kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa Mwashamu Cleophas Oseso Tuka kuwa askofu wa nne wa jimbo Katoliki la Nakuru. Maadhimisho haya yatakufikia kama ifuatavyo: Ijumaa tarehe 5 Mei, ibada ya kula kiapo cha ofisi na kukiri imani katika sala ya jioni kuanzia saa 11 jioni kwenye Katedrali ya Kristo Mfalme Nakuru mjini. Jumamosi tarehe 6 Mei, sherehe ya kusimikwa kwenye shule ya upili ya wavulana ya Nakuru. Ibada itaanza saa 4 asubuhi. Mwadhimishaji na msimikaji mkuu atakuwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, Mwashamu Bart Van Megen. Na Jumapili ya 5 ya Pasaka tarehe 7 Mei, misa ya shukrani ya Mwashamu Oseso kwenye Katedrali ya Kristo Mfalme Nakuru mjini. Maadhimisho yote haya yatakufikia popote utakapokuwa ndani na nje ya nchi kupitia hapa runinga ya Capuchin na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hiki ndicho kituo tambulika cha uinjilishaji katika kanda ya Afrika Mashariki. Capuchin TV, kitambulisho chako Katoliki. Endelea kujenga, kulinda na kuishi imani yako.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele